Wa huko Lake Tanganyika Kigoma dhidi ya Mashujaa. Tunaweza tukasema kwa upande wa Simba, licha ya wao kutolewa katika mikwaju ya penati, goli la mapema kabisa dakika ya 5 kupitia kwa Lusajo. Tunaweza tukasema kwa upande wa Simba, wapi hasa ambako walizidiwa na Mashujaa siku ya leo?
Nafikiri walizidiwa tu spirit kwa sababu quality ya Simba inajieleza katika viwanja vyovyote ile, viwanja vya ugenini, lakini pia katika uwanja wao nyumbani. Kwa hivyo mechi ya leo ni kwamba Simba spirit ilikuwa chini kwa kiukweli, kwa sababu walikuwa wachezi kama ambavyo nimeizoea Simba katika michezo mbalimbali iliyopita. Ile spirit ilikuwa chini, lakini pia ulikuwa uone hata zile pattern za kimpira kama wanatengeneza nafasi nyingi, kwa sababu mara nyingi unamwangalia mtu kama Kibu Dennis alikuwa anaishia njiani kutokana pia na namna ambavyo walinzi wa Mashujaa walikuwa bora zaidi katika eneo lao. Lakini kufunga goli dakika za mapema ni kwamba ni makosa tu ya kiulinzi. The way ambavyo goli lilifungwa, unaona kabisa kuna makosa makubwa zaidi ya kiulinzi ambao walinzi wa Simba kuanzia TFO Malone pamoja na Kennedy Juma waliyafanya. Kwa hivyo mechi ya leo nafikiri Simba walicheza zifo katika uwanja wao wa nyumbani, wakati ilikuwa ni mechi ambao wanatakiwa kucheza wakijua kabisa katika uwanja wa ugenini. Mechi ilivyoanza ulikuwa unaona Mashujaa walikuwa wanapata nafasi nyingi zaidi mpaka dakika ya 5 ya kusinzia kwa walinzi wa Simba, viungo wa Simba, ndo goli likafungwa. Kwa hivyo nafikiri goli lilivyofungwa ilikuwa tu ni makosa ya kiulinzi ambao walinzi wa Simba nafikiri walikuwa wameyafanya kwa ukubwa zaidi.
Sawa, tukitazama kwa upande wa siku ya leo, kwa upande wa Mashujaa wanaelekea katika hatua ya robo fainali. Tunaweza tukasema muda mrefu wao kuweza kwenda kupumzika umeweza kwenda kuzaa matunda kwa siku ya leo.
Muda wa kupumzika nafikiri walikuwa wanafanya mazoezi. Sidhani kama walikuwa na muda mrefu zaidi wa kwenda kupumzika, lakini muda mrefu zaidi kwa mchezaji pamoja na benchi la ufundi kukaa katika training ground kwa ajili ya kufanya mazoezi mbalimbali kwa ajili ya michezo yenye ushindani. Kwa hivyo nategemea kama Mashujaa walijipanga na mchezo huu, walikuwa wamejipanga kisawasawa kwenda kukabiliana na Simba. Simba ambayo kimsingi mechi yao ya mwisho ya kimataifa nafikiri ilikuwa dhidi ya klabu ya Al Ahly kule Misri. Baada ya hapo alirejea moja kwa moja na akaenda Kigoma kwa ajili ya mchezo huu dhidi ya Mashujaa. Kwa hivyo hakukuwa na muda mrefu wa kwenda kupunga air ama kwenda kusubiri kufanya tizi la mwisho mwisho. Ilikuwa ni mechi ambayo kimsingi Simba iliwalazimu moja kwa moja watoke Dar es Salaam afu wapae moja kwa moja kwenda Kigoma. Kwa hivyo ilikuwa kuna muda mwingi zaidi wa Simba kutulia ama kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kwenda kumface Mashujaa. Nafikiri kwenye mipango ya timu lazima kila timu ina ratiba ya michezo yote. Yani ilikuwa ni lazima hata Simba mfano angefuzu kwenda katika hatua ya nusu finali ya CAF Champions League, ilikuwa ni muhimu wakacheze mechi yao ya FA. Kwa hivyo nafikiri mwingiliano wa ratiba au kuweza kwenda kuchangia matokeo ya Simba siku ya leo. Nafikiri mechi ilikuwa wazi sana kwa sababu Simba wao wenyewe walikuwa na nafasi ya kufunga magoli, lakini nani afunge wakati huo? Mtu kama Pau Marijobe alikuwa amedhibitiwa vizuri na mtu kama Samson Madeleke, ulikuwa unaona Mpoki Mwakinyuke the way ambavyo alikuwa anazuia katika eneo la ulinzi. Kwa hivyo nafikiri leo walikuwa compact sana Mashujaa, na kiukweli walikuwa wanafanya kazi nzuri zaidi katika eneo la ulinzi. Lakini moja ya timu ambayo ina tough players, hawa kina Baraka Mtui tayari ameshapitia Prison, namzungumzia Zuberi Foba ameshapitia timu kama Prison, na wachezaji ambao wana energy kubwa zaidi. Kwa hiyo katika eneo la midfield walikuwa wanafanya kazi zao vizuri, kuanzia kwenye kuzuia, lakini kupush team kwa kutumia pasi ndefu kuelekea eneo la mbele. Kwa hivyo siku ya leo nafikiri Simba, Mwalimu Barres amewazidi kila kitu katika mechi ya leo, kuanzia namna ambavyo timu inacheza, lakini the way ambavyo wakiwa na mpira wanafanya nini hasa katika eneo la mwisho. Ukimwangalia Relant Lusajo alianza kwa pamoja na Adam Adam, na ukiangalia Relant Lusajo katika mechi za Mashujaa hana game time kubwa tofauti na ilivyo kwa Adam Adam, lakini alifanikiwa kufunga goli. Kwa hivyo nafikiri quality ya Mashujaa kwa siku ya leo, kwa mchezaji mmoja mmoja ulikuwa unaona kila mchezaji anaonyesha juhudi ya moja kwa moja kwenda kuisaidia timu yake kupata matokeo.
Calvin Rapson, siku ya leo wekundu wa Msimbazi Simba wanapoteza katika michuano hii ya CRDB Federation Cup. Msimu uliopita bado hawakuweza kwenda kuchukua taji hili. Tunaweza tukasema kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji maboresho zaidi. Misimu takriban miwili wanashindwa kuweza kwenda kuchukua kombe hili licha ya kuwatazama kwa upande wa watani wao kuonekana wakiwa bora zaidi.
Ni msimu mwingine ambao nafikiri sio msimu wa kwenda kuchukua mataji kwa upande wao, kwa sababu Nafikiri siku ya leo Ya siku ya leo msimu wao umemalizika.
Hata la ligi kuu.
Maanake watakosa tangible things. FA wametoka, CAF Champions League wametoka, ligi ukiangalia hali yao tu jinsi ambavyo mtu ambaye anaongoza then anamfuata, unaona hali ya Simba ni tete kweli kweli. Kwa Young Africans clear pointi 7, then jinsi ambavyo fomu yake ilivyokuwa bora, not guarantee kwamba anaweza akawa rahisi sana kwenda kudondosha zile alama 7 zote tena against opponent ambaye anaenda kukutana nao, kwa sababu kashamalizana ana Azam FC.
Azam FC, yeah.
Yes, ana kibarua tu dhidi ya Simba. Na pia ukiangalia jinsi ambavyo Simba waliweza siku ya leo, siamini kama ni uchovu labda wa kutoka Cairo kuja kucheza katika mchezo huu dhidi ya Mashujaa, kwa sababu ni game ambayo Simba aliingia kama favorite, lakini chance ambazo alitengeneza pia alishindwa kwenda kuzitumia, akiwepo Koblani, Michael Fred, kitu ambacho alikuwa anakifanya ndani ya uwanja for me angestahili kufanya better zaidi ya pale. Na ukiangalia hata jinsi ambavyo Mashujaa walivyokuwa waweza discipline ya hali ya juu, waliweza wao kwenda kupata goli kwa Milan Lusajo, goli ambalo amelifunga wao tena nyuma ya viungo wawili wa ulinzi wa Simba. Nafikiri ilikuwa ni poor marking kwa hao wachezaji wawili wa Simba, kitu ambacho wangeweza kuona kuclear na goli lao linge remain safe zaidi. Wanakuwa nyuma baadaye wanaenda kwenda kusawazisha, lakini Simba hawakuwa na ile ubora zaidi, walitumia long balls sana kwenda kushambulia. Credit kwa Mashujaa kwa sababu nafikiri katika miaka ya nyuma, miaka kadhaa, timu yenye kariba ya Mashujaa wakienda kukutana na Simba walikuwa na yes, walikuwa Yes, approach yao ilikuwa labda tunazuia tusifunge magoli mengi tena katika mashindano haya ya FA, lakini siku ya leo jaribu kuangalia jinsi gani ambavyo kuna muda Mashujaa walikuwa wako favorite katika game, na ukiangalia pia Benchika na kikosi chake baadaye katika hatua mikwaju ya penalty, siwezi nikaongelea sana kwa sababu ni bahati, lakini jinsi ambavyo unaweza kwenda kujiandaa katika maeneo yote kwa sababu ni mchezo wa playoff.
Lazima wanachukua matokeo.
Siku ya jana nilisema Simba ishatolewa na Green Warriors katika hatua kama hizi, kwa hiyo kuelekea katika nane bora, maana yake Mashujaa walikuwa wamejiandaa kweli kweli, muda mrefu ambao walipumzika, approach kuelekea katika game hii walijiandaa dakika 90 pia na zile katika hatua mikwaju ya penalty walijiandaa vizuri jinsi ambavyo walivyokuwa wanapiga. Kwa Simba msimu huu nafikiri watakuwa kwenda kuboresha timu yao. Yes, wafanye mabadiliko makubwa sana kwa sababu hii ni inaokea taa nyekundu kwamba kikosi yao katika performance inaonekana Yeah, inaonekana haiko vizuri zaidi, na katika wiki moja unatoka katika mashindano mawili tofauti.
Hakiko vizuri.
CAF umetoka katika hatua ya robo finali, katika mashindano ya FA ndani ya ligi, maana yake umetoka katika hatua ya 16 bora.